Maisha yangu ni yangu, uamuzi wangu ni wangu. Kwa hivyo sikutaji na mawaidha yako.
Alafu nasikia kuwa juzi ulionekana mahali ukinywa tembo, ukivuta masigara na hao rafiki zako wasiojua kitu. Hivi ulianza lini hii tabia lakini? Sikuzidi tu. Mimi mtoto naona nitakuja muua mimi.
Ati
Nitamuua.
Bridget huwa anaitwa Chris. Chris huwa anaitwa Bridget.
Ah, nice to meet you.
Nice to meet you too, Chris.
Kaka, hivi naona una deal na Black Beauty. Ngoja nami nikupiku na cheupe.
Wewe ni msichana mdogo na mrembo, na kuomba uangalie maisha yako.
Lakini inaweza kuwa ni ukweli, manake sijapata periods zangu for the last 2 months.
Bridget, una mimba? Bridget, wakumbuka last weekend kulikuwaje?
Kumbuka.
Ulienjoy lakini? Wow, mimi pia nilienjoy sana sana. Sitawahi sahau hiyo siku lakini. Una nini wewe?
Sijui nina nini? Yaani natapika na uchovu hata sijielewi.
He, isi kama una mimba mwenzangu.
Ati nini? Yaani wewe ushakuwa daktari mpaka wajua dalili za mimba. Lakini inaweza kuwa ni ukweli, manake sijapata periods zangu for the last 2 months.
Bridget, una mimba? He, na utaniambia babake huyo mtoto ni nani?
Wewe unataka kujua babake ndio ufanye nini?
Ndio utajua nitakachokifanya basi.
Sasa fanya uchunguzi utafute babake mtoto ni nani, ukijua ni sawa. Nenda zangu.
He? Ye ni huyu. Ni juzi tu ametoka shamba na ndio mwanzo ana mimba. Sisi ma experts, majemedari, viongozi wa majeshi, hiyo miaka yote hatujashika mimba. Shauri yake ni ndio mwanzo ametoka shamba, ameingia mjini, amekuja kuzoazoa tu kama gari la manispaa. Shauri yake. Hey.
Muha.
Ha, Chris, mambo vipi?
Popo niambie.
Poa sana.
Nakuona usi utoka hapo umeng'ara kweli, hautoka deti.
Hapana, toka mimi na dating watu na watu wara. Mimi najua shughuli yangu kubwa anakuwa tu mifugo tu.
Kweli kabisa.
Vipi anaendelea aje na Bridget?
Nani huyo?
Na Bridget no anakuwa mrembo yako.
Sikiliza Muha. Tena unisikilize vizuri sana, umesikia? Ikiwa unataka tukosane mimi na Amura rafiki yetu uishe, basi nitajie jina tena la Kibolongongo, umesikia? Ikiwa una stori zingine za kuleta, afadhali basi mimi niende zangu.
Mke wangu, mbona siku hizi sikuoni ukiwa na furaha? Kwani una shida mahali?
Mume wangu,
Naam.
nimekaa nikafikiria kwa sana anazidi kuharibika hapa. Hivyo basi, nimeona nimpeleke huko kijijini kwa shangazi, labda atabadilika.
Mke wangu, mimi nilikwambia usijisumbue kuhusu Sandra, maana ukimpeleka kijijini hatoenda, na pia ataenda kukusumbua huko pia.
Mimi naona ni heri tumtafutie mtaalamu ataongea na yeye na kwenda akabadilika.
Mimi sioni hivyo mume wangu. Hapa cha msingi naende kule kijijini. Mimi nina uhakika kule kijijini atabadilika.
Hilo sio wazo njema.
Ndio hivyo sasa, mimi hivyo ndo nimeamua. Karibu.
Hamjambo?
Hatujambo sana, hujambo.
Sijambo.
Karibu.
Asante. I hope sijaharibia mazungumzo lakini.
Hata hivi umefanya vizuri kuja. Maana mimi na mke wangu tulikuwa tuongea kuhusu Sandra.
Sandra,
Ndio.
Ndio. Mimi kusema kweli nimechoka na Sandra. Wewe mwenyewe walijua hilo. Hivyo basi nimeamua nimpeleke kule kijijini kwa shangazi. Labda atabadilikia huko.
dadangu Razia na shemeji yangu.
Ndio.
Mimi mwenyewe binafsi nimejaribu sana kumwongelesha Sandra lakini anisikilizi. So mimi naomba tu, hakuna haja tumpeleke kule kijijini kule. Ni tumpe nafasi ya mwisho, at least atajabadilika tu. Yule bado ni mtoto mdogo na ile umri yake ndio inamsumbua. Wacheni tumpe nafasi ya mwisho tafadhali.
Kweli kabisa mke wangu.
Hapana. Sandra niko na imani akienda kijijini atabadilika.
Dadangu, nakuomba tafadhali, nakuomba. Wacha tumpe nafasi ya mwisho. Kule kijijini kule haizi akakaa yule. Tafadhali nakuomba tumpe nafasi ya mwisho tafadhali dadangu.
Nasikia mke wangu. Tumpe nafasi tu, huenda akabadilika.
Okay. Wacha nimpe last chance. Na asipobadilika nitakuja kuchukua uamuzi wenye utaumiza kila mtu.
Wasikie?
Ndio.
Mimi naona umechoka sana mke wangu.
Kweli nimechoka. Hivyo basi wacha nimpatie chance yenye mwasema atabadilika.
Sawa dadangu. Hapana neno hapo. Shemeji yangu, wacha tumpe nafasi ya mwisho huyu.
Ndio. Sawa, tumpe chance. Tabadilika, lazima abadilike.
Hata mimi nina imani kwa hilo shemeji. Niko na imani kabisa. Sawa dadangu, nashukuru. Nashukuru sana.
Mambo Sandra, mambo Kevin.
Poa poa.
Poa sana mambo.
Sandra, niko naomba unipeleke mahali.
Wapi tena?
Hatusijali, utajulia huko mbeleni.
Alafu unajua huwa una safari za ghafla sana wewe.
Najua, lakini hii ni jambo la dharura, naomba unipeleke.
Sawa, ni la dharura, lakini mimi na ndugu yangu kuna mali ilikuwa twafika pia sisi.
Tafadhali nakuomba nipeleke. Wewe ndio tu rafiki yangu mwenye niko naye, ndio maana nimekutafuta.
Ni sawa, nitakupeleka, lakini next time niambie mapema mimi pia nijipange.
Sandra, tuko na safari yetu tunaenda. Yaani tuvunje safari yetu shike safari nyingine.
Lakini kaka, kumbuka pia ni rafiki yangu na amesema ni la dharura.
Sawa ni rafiki yako, lakini mimi ni kakako. Fanya hivi, tumalizie safari yetu, tukishatoka kule na baadaye mtashika safari nyingine.
Hapana, na ndio maana nikatangulia kukwambia kwanza. Tafadhali.
Ah, sawa, lakini ahidi kitu kimoja. Mtaenda na mrudi salama. Tena mkuwe makini, sawa?
Sawa.
Sawa. Asante.
Karibu. Sawa Sandra.
Aya.
Kuwa makini lakini, sawa?
Sawa.
Haya.
Niambie baby.
Poa, nashukuru.
Uko poa? Uendeleaje?
Nashukuru sana.
Hivi kwani nyi wawili mko pamoja?
Kwani kuna shida?
Kwani kuna shida?
Okay, sawa. Chris, naomba kuzungumza na wewe kando kiasi.
Kwa nini usizungumzie hapa? Kwa nini tuende kando? Zungumza hapa hapa.
Sawa. Chris, nina mimba na wewe ndiye baba hiki kiumbe.
Unasema nini wewe? Eti una mimba kisha alafu mimi ndio baba halisi wa hichi kiumbe. Umechanganyikiwa wewe.
Hivi Chris, waniongelesha mimi au mtu mwingine?
Na kuongelesha wewe, kwani namuongelesha nani mwingine hapa? Na kuongelesha tena nisikize. Unisikilize vizuri sana sawa? Mi nitafutie baba wa halisi wa hichi kiumbe ila siwezi kuwa mimi. So utafuta wanaume wengine huko wa kupatia hiyo mimba, ukaniona mimi sijui ni goalkeeper naweza kupokea tu kirahisi rahisi mimba yako, sio? Achana na mimi na uache kunifuatilia. Sweetheart, twende zetu.
Chris, ngoja. Please tuongee.
Niache, tuongee nini? Nipishe.
Nasikia mimi. Anaona ule anaacha yeye, atapata tu yeye mwenyewe. Achana naye, yeye mtu anakuwa ukorofi ukorofi wengine ambao kwamba hapana kuwa na maana. Nasikia wewe ainuka na naenda nyumbani. Ainuka tu. Bridget. Bridget. Inuka tafadhali, naenda nyumbani, wewe natulia tu. Bridget. Inuka tu. Bridget. Sasa kama hapana tu nyumbani.
Sikitika nini wewe? Angalia. Yaani kufanya shopping kote alafu ajisikitikishia. Angalia. Changamka basi, tembea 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 tembea. Wa. Ah, dadangu huyo. Bridget. Vipi? Una shida gani Bridget? Alafu mke wangu
No.
leo hana furaha kama kawaida yake. Cha kushangaza tangu juzi simuoni akila kabisa. Mara ya mwisho kumuona kutoka akitapika tapika tu. Bridget, sababu niambie una shida gani?
Mume wangu, wacha tumpe time.
Naam.
Pengine atakuja kutuelezea ni kitu gani kinamsumbua. Wifi, vipi? Tuelezee, una shida gani? Pengine tutakuja kukusaidia.
Nina
Una nini Bridget? Kigugumizi kiliingia lini? Sio mjanja bana. Hebu funguka ndugu yangu, una shida gani?
kaka, nina mimba.
Nani?
Maye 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 maye. Ali nimekwisha mimi. Umeniaibisha mtoto. Ai!
Kaka, naomba unisamehe.
Nini? Nikusamehe? Nikusamehe mimba itatoka? Eh? Nikikusamehe hiyo mimba itafutika, maya aibu itafutika. Sikia nikwambie. Kuanzia leo mimi sio kakako, unanisikia? Sahau kabisa kama ulikuwa na kaka kama mimi. Unanisikia? Na haitoshi hiyo. Sasa hii ingia ndani, chukua kila kilicho chako, usururue. Sitaki kuona hapa.
Kaka, tafadhali nakuomba unisamehe. Sina pa kwenda kaka.
Nikusamehe kitu gani? Sitaki kusikia maneno. Inuka uende ukachukue virago vyako.
Kaka, nakuomba.
Bridget, na shida gani?
Kaka, sina pa kwenda, ukinifukuza tafadhali nakuomba unisamehe.
Huna kwa kwenda wakati ukitafuta hiyo mimba ulikuwa hujui utakapoipeleka. Baba yake humjui. Haya, sururua, nenda nenda. Ingia ndani bana. Fanya haraka, ingia ndani. Angalia huko. Beba kile kitu chako, sururua kabisa. Sio kuona hapa. Changamka basi. Nenda nenda nenda. Nenda. Nenda zako, nenda. Nenda zako. Angalia. Nenda nenda. Hebu inuka uende bana, inuka uende. Nenda zako kabisa, sio kuona kabisa. Usiwahi nenda mbeleko zako hapa ndani. Unasikia wewe?
Lakini kaka, nitaenda wapi?
Utaenda wapi? Hebu usiniambie maneno, kwenda zako huko. Ama nitakupararua sasa hivi. Nenda zako bana. Usiwahi rudi tena hapa. Nikikuona mbeleko zako na kuchinja chinja na nisahau kama ndani wewe dadangu. Angalia huko. Waletea mimba zisogona wenyewe, kwenda zako.
Badilika. Badilika.
Shikamoo Birazia.
He? Hivi unaweza ukanisalimia na heshima? He, maajabu.
Samahani sana, nilikuwa naomba unisaidie.
Ehe, nikusaidie na nini mrembo?
Nilikuwa naomba nikae huku kwako kwa siku 3 kisha nitaondoka.
Na mbona ukae kwangu? Kwani kwenyu kuna nini?
Kakangu amenifukuza kwa kuwa mimi ni mjamzito.
Hey, hey, warere. Kweli waambao aliye juu mgoje chini. Bridge tu uliokuwa umeinua mabega juu eh? Ona umefika. Kwambili kusemezeki. Na hesabu hadi tatu naomba upaondoke hapa kwangu.
Tafadhali Birazia, usinifukuze tafadhali.
Hey. Hey. Na nani aliyekwambia hapa kwangu ni mahali pa kuweka wanawake wajawazito ni nani? Na hesabu hadi tatu naomba umepaondoka hapa.
Tafadhali Birazia, tafadhali Birazia, usinifukuze tafadhali.
Hey. Nakwambia na hesabu moja hadi tatu.
Sina pa kwenda tafadhali, hadi niko chini ya miguu yako tafadhali, usinifukuze.
Hata wafanya nini kwenye magoti? Hebu amka uondoke zako.
Birazia, naomba unisikilize tafadhali, naomba unisikilize.
Na hesabu moja mpaka tatu. 1,
Sina popote pa kwenda.
2, 3. Ondoka hapa. Hebu ondoka hapa. Ondoka. Toka hapa na mabegi yako. Hebu ondoka wewe, nipiga kelele. Haya, hapa, amka, amka. Amka. Haya. Amka, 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 amka. Haya, nenda kalia kwenu, kalia kwenu huko. Wala. Mtoto ulikuwa una adabu alafu nisaidie. Vijana sibu tu.
Laiti ningelijua, ningelisikiza kila kitu ambacho ningekuwa naambiwa. Singefikia kiwango hiki, hata wazazi wenyewe watapata aibu. Sina chochote cha kufanya ila Nita uhai. Kaka, utanisamehea, lakini sina chochote cha kufanya.
Vipi? Bridget, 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 Bridget. Ah, jamani wifi! Wifi jamani, umeenda wapi wifi? Wifi! Wifi! Umefanyika nini wifi? Jamani, wewe Mungu wangu. Jamani. Mungu wangu. Mume wangu. Mume wangu haraka haraka, Bridget amefariki. Mume wangu njoo. Mume wangu njoo haraka. Haraka. Jamani wifi! Wifi jamani umeniacha wifi, umefanyika nini wifi yangu amka? Wifi! Wifi! Wifi yangu! Jamani! Jamani majirani njoo mnisaidie wifi yangu. Wifi!
Kuna nini?
Wifi! Wifi!
Umefanyaje? Umefanyaje?
Wifi amekunywa sumu. Wifi! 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 Jamani wifi!
Dada.
Wifi yangu.
Dada.
Wifi yangu.
Ah!
Wifi!
Ah!
Wifi! Wifi!
Ilikuwaje dada?
Wifi! Wifi jamani wifi!
Mbona ukachukua maamuzi hayo dadangu? Ah!
Wifi yangu! Wifi yangu umeniachana nani wifi?
Sasa tumwambia nini baba na mama?
Wifi! Wifi jamani. Nitakuwa nasema na nani wifi? Wifi umeniacha.
Bridget, inuka basi, najua ni mzaa wako.
Wifi!
Najua ni mzaa wako, inuka.
Wifi! Wifi yangu! Wifi yangu! Wifi yangu! Wifi jamani amka! Nani atanisemesha wifi?
Inuka dada. Dada, inuka basi.
Wifi! Wifi! Mbona umechukua maamuzi mabaya jamani wifi yangu?
Itabidi mimi
Wifi
Itabidi nijiue na mimi.
Wifi. Jamani wifi yangu. Wifi yangu amka basi uniambie kitu. Wifi amka uniambie kitu jamani. Umeniachia nani mimi wifi yako? Nitasemea nani? Wifi. Wifi. Wifi jamani amka.
No!
Amka wifi jamani, umeniachia nani wifi yangu? Wifi jamani umeniachia nani? Nani atanisemesha wifi?
No!
Amka.
No!
Wifi amka. Atanisemesha nani wifi? Nani atanisemesha wifi? Nani atanisemesha tabaki na nani jamani?
Sikujua itakuwa hivi mimi.
Wewe ndio kama dada yangu uliyebaki peke yako wifi jamani, wifi yangu.
Dada, dada, hebu mwache, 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 mwache. Dada, inuka basi, ongea na mimi, nitakusamehe mimi dadangu.
Wifi. Wifi. Wifi amka.
Nimekusamehe dadangu mimi.
Wifi jamani amka.
Ah.
Amka wifi, kakako amekusamehe wifi amka.
No!